Yesu asifiwe sana, mtakatifu wa Mungu. Karibu kwa wewe uliye mgeni wa chaneli hii. Ninaitwa Pastor Peter Karimu, mchungaji wa Kanisa Takatifu la Yesu Kristo lililoko Chamazi. Karibu sana. Leo tunakwenda kujifunza somo zuri sana linaitwa Si kila mlango unaofunguka ni Mungu kaufungua. Si kila mlango unaofunguka ni Mungu kafungua. Hata kama umeomba kwa muda mrefu, lakini kuwa makini na mlango unapofunguka wa majibu ya yale unayoyaomba, maana shetani naye huwa anatangulia mara nyingi kufungua mlango, na wewe usipokuwa makini utajua ni Mungu aliyefungua huo mlango. Sasa leo tutakwenda kujifunza kwa habari ya Paulo na Sila. Nadhani tumesoma sana Matendo ya Mitume sura hii ya 16. Hapa tumemuona Paulo na Sila walifungwa, lakini baadaye waliomba, mlango ukafunguka. Sasa nataka ukaone mlango ule ulifunguliwa na nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe. Bwana Yesu, asante Baba utawalaye mbingu na nchi na vitu vyote vijazavyo. Ninaliinua jina lako na kulibariki nikisema asante kwa upendo wako wa thamani. Asante hata kwa ajili ya somo hili Bwana ulilotupa ili tupate kujifunza na kuijua kweli yako, hasa katika nyakati hizi za mwisho, kutambua mbinu mbalimbali anazozitumia adui kufungua milango akijigeuza na kujifanya kuwa malaika wa nuru. Asante kwa neema yako hii. Ninaomba somo hili watakatifu wako wakafunguliwe na wakajue kweli, bali zaidi ya yote neema yako izidi kuwafunika, ukawaongoze, ukawezeshe kuyaishi maisha matakatifu sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tutakwenda kuanza na kile kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ile ya 16. Haleluya. Sura ile ya 16, hapa tutakuja kumuona Paulo na Sila. Tutaanzia ule mstari wa 16 uone chanzo cha Paulo na Sila kuja kufungwa gerezani. Tutaanza kusoma kwanza chanzo kilikuwa ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo ya Mitume sura ile ya 16 mstari ule, tutaanzia ule mstari wa 16. Tusome wote. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. 19. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakamkamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakawachukua kwa makazi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka, wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakola. Wakatoa amri wapigwe kwa bakola. 23. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, Wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona chanzo, Paulo na Sila wanakutana na kijakazi mmoja. Huyu kijakazi alikuwa na pepo la uaguzi. Akawaona Paulo na Sila, akaanza kuwasifia kwamba hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu. Sasa hili pepo linaloongelewa hapa la uaguzi ndiyo leo linalotumika sana makanisani. Kwa manabii wengi ni pepo hili ambalo linatumika la uaguzi. Yaani linajua kila kinachoendelea kuhusu wewe. Sasa wengi huwa wanashindwa kuelewa, wanajua ni Mungu wanapokuja kuambiwa matatizo walionayo. Na wengi huwa wanakamatiwa hapo. Lakini ni hili pepo la uaguzi ambalo limemuona Paulo na Sila na likatambua kwamba hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu wanayoihubiri habari njema ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuwa makini sana mtumishi wa Mungu, kwa sababu hii roho inatenda kazi sana, hasa kwa kupitia mitume, kwa kupitia manabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa tunamuona Paulo na Sila, kitendo kile cha kuliondoa, kulikemea lile pepo likatoka ndani ya yule kijakazi. Tunaona wazee wa mji wanainuka na kuwakamata Paulo na Sila. Kwa sababu gani? Hawa watu walikuwa wanaingiza faida nyingi kwa kupitia hili pepo. Haleluya. Kwa kupitia hili pepo lilikuwa linaagua, lilikuwa linatabiri, lilikuwa linaongea mambo mengi. Haleluya. Kwa hiyo walikuwa wanapata faida, watu walikuwa wanatoka miji ya mbali kuja pale kutatua, kujua matatizo yao. Walikuwa wanakuja na zawadi, wanakuja na fedha, wanakuja na vitu vingi. Na ndio maana Biblia inaposema tumaini la faida yao liliondolewa. Maanake walikuwa wanapata faida kwa kupitia hili pepo la utambuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa tunakuja kumuona Paulo na Sila wanakamatwa, wanawekwa gerezani. Lakini walipowekwa gerezani kuna jambo lilikuwa linaendelea. Sasa nataka tuendelee tusome 24 mstari wa 24. Naye akiisha kupata amri hii akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Haleluya. Naishia hapo 26. Tunamuona Paulo na Sila walipowekwa gerezani usiku wa manane, wakaanza kumsifu Mungu na kuomba. Biblia inasema ghafla misingi ya gereza ikatikiswa, milango ya gereza ikafunguka. Haleluya. Sasa hapa ndipo nataka uwe makini sana unisikilize. Hii milango ya gereza ilipofunguka, nani aliifungua hii milango ya gereza? Wengi tumejifunza, na hata sasa hivi kuna nyimbo tunaziimba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Haleluya. Kwa hiyo nataka tuone huu mlango ni nani alikuwa amefungua. Je, ni Mungu alikuwa amefungua mlango huu au ni shetani alikuwa amefungua mlango huu? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nitakufundisha, utaona kuna milango miwili inafunguka. Haleluya. Kuna mlango wa kwanza unafunguka na mlango wa pili unakuja kufunguka. Hapa utakuja kugundua ukweli. Mlango huu wa kwanza alifungua nani na mlango huu wa pili alifungua nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anaendelea anasema 26, nirudie, anasema ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akizani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijizuru, kwa maana sisi sote tuko hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Wakamwambia neno la Bwana, yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao, kisha akabatizwa yeye na watu wake wote wakati huo huo usiku. Haleluya, wanabatizwa. Akawaleta juu nyumbani mwake, akawaandalia chakula, akafurahi sana yeye na nyumba yake yote, maana amekwisha kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaona Paulo na Sila wanaomba, milango inafunguka. Baada ya huu mlango kufunguka, kuna jambo lilitakiwa kutokea. Sasa hapa nisikilize kwa makini sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo na Sila wanaomba. Kumbuka hitaji lao kubwa, wanamwomba Mungu ili waweze kutoka gerezani. Haleluya. Sasa Paulo na Sila baada ya kuomba, milango ya gereza inafunguka. Kitu cha ajabu tunakiona baada ya milango ya gereza kufunguka, Paulo na Sila hawatoki gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Paulo na Sila hawatoki gerezani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitendo cha wao kutoka gerezani, kuna tukio la mauti linatakiwa litokee. Tunamwona yule mlinzi aliyepewa jukumu la kuwalinda, baada ya kuona milango ya gereza imefunguka, anafuta upanga, anataka kujiua, akizani ya kuwa wafungwa wamekimbia, akizani ya kuwa Paulo na Sila wamekimbia. Lakini Paulo na Sila walipoona milango imefunguka, wakajua hapa sio, hawakutoka. Haleluya, hawakutoka. Baada ya kutoka, wanakuja kuona kuna tukio la mtu anatakiwa afe. Wanazuia, wanamwambia usijizuru, maana sisi tuko hapa. Yule mlinzi akatahamaki sana, akasema hapana. Akaomba taa ziletwe, kuja kuangalia kweli hawajatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa nataka unisikilize kwa makini sana. Tunaona huu mlango umefunguka. Lengo la mlango kufunguka ulikuwa ni nini? Maana Paulo na Sila walikuwa wanatakiwa watoke gerezani, lakini Paulo na Sila hawatoki gerezani. Ni nani aliyekuwa amefungua huu mlango? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nani aliyekuwa amefungua huu mlango? Sasa nataka ukaone madhara ambayo yangetokea baada ya Paulo na Sila wangetii kwa kufunguka ule mlango na wangeondoka. Haleluya. Madhara ambayo yangetokea. Jambo la kwanza, Paulo na Sila wangetoka kwenye lile gereza, kuna jambo lingetokea, mlinzi angekufa. Haleluya. Madhara, zala la kwanza, mlinzi angepoteza maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, Paulo na Sila wao ndio wangejulikana kwamba waliyeua, maanake wangekabiliwa na kesi ya mauaji ya kumuua mlinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake wao ndio wangejulikana kwamba wameua, kwa sababu wale wakuu wangekuja pale, wangeona wale wafungwa hawapo, halafu mlinzi ameuawa. Wangejua Paulo na Sila wamevunja ile milango ya magereza na wao ndio waliomuua yule mtu. Unaona madhara hayo ambayo yangetokea. Madhara, jambo la tatu ambalo lingetokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu usingepatikana kwa yule mlinzi na familia yake. Paulo na Sila wangetoka, wokovu usingepatikana kwa yule mlinzi na familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, Maana yake Paulo na Sila wangetoka, wangekabiliwa na kesi ya kutafutwa, wangetafutwa, wasingekuwa na maisha ya amani, wangekuwa wanatafutwa kwa kesi ya mauaji. Jambo la tano, familia ya Paulo na Sila ingeingia kwenye matatizo makubwa kwa sababu ya tukio la milango ya gereza kufunguka na wao kutoka gerezani, wangesumbuliwa. Jambo la sita, familia ya yule mlinzi ingebeba chuki kubwa juu ya familia ya Paulo na Sila, lakini pia ingebeba chuki kubwa juu ya Paulo na Sila, kwa maana ingejulikana kwenye ile familia mzazi wao au baba yao sababu ya kufa ni Paulo na Sila ndiyo waliyehusika na kifo cha yule mlinzi. Kwa hiyo ile familia isingeweza kuwaamini watumishi wa Mungu Paulo na Sila kwamba ni watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la saba, Paulo na Sila wangekamatwa, maana yake wangekuwa na kifo, wangekabiliwa na kesi kubwa zaidi ya kufungwa na kukaa gerezani kwa muda mrefu kwa sababu ya mauaji ambayo yametokea. Maana yake wao ndio wangejulikana waliyemuua yule mlinzi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nane, Paulo na Sila wasingeaminika kuwa wao ni watumishi wa Mungu. Wasingeaminika wao kuwa ni watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wasingeaminika na wangetangazwa kwa ubaya wote kwamba wale mliokuwa mnawadhania kuwa ni watumishi wa Mungu kumbe ni wauaji, wamemuua mlinzi usiku, wamevunja magereza, wameondoka. Haleluya. Sasa unaona, hayo yalikuwa ni madhara yalikuwa yamekusudiwa baada ya ule mlango kufunguka. Haleluya. Sasa nataka nije kwako mtumishi wa Mungu. Leo hii milango mingi sana unaomba na milango mingi inafunguka. Wengi wanajua ni Mungu anafungua ile milango, lakini nataka nikwambie jambo moja. Shetani siku zote huwa anajigeuza kuwa kama malaika wa nuru. Yeye huwa anatangulia kufungua milango mingi. Tunamuona Samsoni. Samsoni umefunguka mlango wa kupata mke. Yeye anaona ni mke, lakini ule mlango si Mungu alikuwa amefungua. Yule mwanamke baadaye anakuja kuwa kitanzi kwa Samsoni, anakuja kuwa sababu ya Samsoni kufa. Haleluya. Unaomba leo hii maombi mengi, upate mume, upate mke, upate kazi. Haleluya. Kazi inafunguka, unamshukuru Mungu kwamba Mungu asante, umenipa kazi. Lakini kazi yenyewe ni ya kwenda kutengeneza rasta, kiwanda cha rasta. Alafu unasema huo mlango ni Mungu kafungua. Haleluya. Si kila kazi unayoiomba kwamba Mungu nipe kazi, Mungu nipe kazi. Kazi inayokuja ni Mungu kafungua. Sasa wengi tuna tabia ya kufurahia mlango unapofunguka, kabla tujarudi kuuliza Mungu, ni wewe uliyefungua huu mlango? Paulo na Sila mlango unafunguka, hawatoki. Maana yake wanajua Mungu wetu tunayemwabudu staili yake ya kufungua mlango sio namna hii. Maana yake Biblia inasema ghafla ghafla mlango ukafunguka. Haleluya. Paulo na Sila wangetoka, kumbe kuna mlango mwingine ulikuwa unakuja kufunguka. Shetani aligundua asubuhi yake tunakuja kuona wanakuja kufunguliwa sasa, makazi wanapatana, tukawatoe wale watu. Unaona sasa kuna mlango ambao Mungu ameukusudia uje ufunguliwe, lakini shetani alijua kuna mlango unakuja kufunguliwa, akawahi yeye kufungua mlango kana kwamba aonekane ni Mungu aliyefungua ule mlango. Nitakusomea hapa mwana wa Mungu, utakuja kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nikupe ushuhuda huu. Siku moja nilikuwa ninaomba Mungu ainue watakatifu wake kwenye huduma.
Baada ya kuomba nikapigiwa simu. Nilipopigiwa simu kuna TV moja, yule muhusika wa TV akanipigia simu. Akasema, mtumishi wa Mungu. Nilikuwa kwenye gari na mchungaji msaidizi, kwa natokea maeneo ya Chanika, tupo kwenye gari, akapigiwa simu. Akamwambia, mtumishi wa Mungu, naongea na Pastor Peter. Akasema ndio, unaongea na Pastor Peter. Akasema nimefuatilia mahubiri yako kwenye YouTube. Kwa kweli nimebarikiwa sana na mahubiri yako. Sasa akajitambulisha na akaitambulisha TV yake. Akasema nataka uje ofisini, nataka tuweke utaratibu mahubiri yako niwe na kuwekea kwenye TV, uwe unahubiri kwenye TV. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, huyu mtu sijamtafuta kwa gharama zake mwenyewe, anataka niende ofisini kwao nikahubiri kwenye TV. Lakini nilipomuuliza Roho wa Mungu, mlango umefunguka. Nilikuwa ninaomba Mungu ainue watakatifu wake kwenye huduma. Sasa mlango ndo unafunguka sasa. Sasa mtu mwingine utainuka, utafurahia, utashangilia kwamba sasa nakwenda kujulikana, watu watajua hii huduma. Kumbe huo mlango umefunguka, sio Mungu aliyofungua. Nilipomuuliza Roho wa Mungu, akaniambia hapana, sio mimi niliyofungua huu mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mlango wa kufaa sana, unapendeza sana. Leo hii tunakwenda kwenye TV huko, kwanza kupata nafasi ni ngumu, lakini mimi ninaambiwa kwamba niende na mahubiri yangu yanatakiwa yawe yanarushwa pale. Wamenifurahia. Kumbe ni mpango wa adui. Haleluya. Nilipouliza Mungu akasema hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaenda, nikawa nazidi kumuomba Mungu, nazidi kumuomba Mungu. Tulipojulishwa ile siri, nikaendelea na kumuomba Mungu. Tukawa tunaendelea na maombi, Mungu inua watakatifu wako kwenye hii huduma. Haleluya. Kipindi naendelea tena kuomba, mlango tena ukafunguka mwingine. Nikapigiwa simu tena. Haleluya. Na kuna channel moja na watu wengi sana. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, tumefuatilia mahubiri yako, kwa kweli tumebarikiwa sana. Sasa nataka tuje hapo kanisani kwako, uweze kutoa shuhuda zako, uweze kutoa historia yako, uweze kujulisha watu kanisa linapatikana wapi, watu wanafikaje kanisani, kitu kama hicho. Kwa hiyo tuambie tu ni lini sisi tuje. Nikasema Mungu asante. Haleluya. Mlango umefanya nini? Umefunguka. Kawaida yangu lazima nirudi magotini. Bwana Yesu, ni wewe uliyemruhusu huyu mtu. Sasa nikashirikisha na wazee wa kanisa, tukaanza kuomba. Bwana Yesu, tujalie kujua kama ni wewe uliyemtuma huyu mtu. Tunakuja kuomba, tulichokuja kuoneshwa sasa, I say, ilikuwa ni hatari kubwa. Ilikuwa ni hatari kubwa sana. Kwa sababu gani? Tuliomba, lakini mlango ulifunguka. Leo ninavyokuambia, mpaka leo hii wangekuwa wamejaa watu kanisani hapa wa kutosha. Haleluya. Lakini Yesu akasema hapana, sio mimi niliyemtuma huyu. Ngoja nikutazamishe sasa uone kilichokuwa kimekusudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtakatifu wa Mungu, haya makanisa yanayohubiri utakatifu yanatafutwa sana sana. Si kila mtu unatakiwa umpe kibali cha kuja kanisani. Si kila media zinatakiwa zije kanisani kwako. Wengine unawaona wanakuja na kamera, lakini wamebeba silaha. Ila kwa macho ya damu na nyama unaona kamera zinakuja, vitendea kazi vinakuja, lakini kumbe ni silaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo kutega minara yao pale, wanajisi hapo, waweke uharibifu hapo. Kwa hiyo si kila mlango unaofunguka ni Yesu anafungua huo mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nizungumze na wewe unayeomba upate mume, upate mke, upate kazi, Uwe makini sana majibu yanapokuja. Uwe makini sana. Wengi leo wamepata waume, wamepata wake, imekuwa ni miiba kwao. Mimi mwenyewe nina mfano mzuri tu, nimeona watumishi wa Mungu huduma zao zimeharibiwa kwa sababu ya ndoa. Alikuwa anaomba apate mke, mke amepata, kumbe sio Mungu aliyomjibu kwa habari ya yule mke. Anaomba apate mume, kumbe sio mume Mungu aliyemjibu kupata yule mume. Shetani kwenye hili eneo la mahusiano na ndoa huwa hapa uwaga anahakikisha anatanguliza wa kwake. Usipokuwa makini kwenye hilo eneo, kitakuja kuwa kilio chako baadaye, itakuja kuwa mateso yako baadaye, na kitakuwa ni kitanzi wengi kinawaongoza kuzimu, kitanzi cha mke na kitanzi cha mume. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kila mlango unaofunguka ni Yesu Kristo amefungua. Kuwa makini sana. Tunamuona Yesu Kristo amefunga siku 40, amejaa nguvu za Mungu. Hapo hapo shetani anamjia na ana nguvu za Mungu kweli kweli. Shetani anamjia, anamjaribu sasa. Haleluya. Anamuingiza kwenye majaribu. Tunakuja kuona kumbe kuna mlango unatakiwa ufunguke wa malaika kuja kumtumikia, lakini anaanza kwanza yeye. Alipoanza yeye, Yesu aliposhinda, tunaona malaika wakaja wakamtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtakatifu wa Mungu unatafutwa kweli kweli, na hasa kwenye hitaji ulilonalo. Ni udhaifu mkubwa ambao adui anatumia hitaji ulilonalo kupanda uharibifu. Kuwa makini sana na hitaji ulilonalo. Huo ndio mlango mkubwa wa adui kupenyesha uharibifu. Ninarudia tena, kuwa makini sana na hitaji ulilonalo. Huo ndio mlango ambao adui anautumia kupenyesha uharibifu. Utaona ni Mungu amekujibu, lakini kumbe sio Mungu. Na majibu yoyote yanayokuja yapeleke mbele za Mungu. Omba, usifurahie tu. Haleluya. Unaomba upate fedha, kuna ujenzi, kuna nini, pesa zimefunguka, zimekuja. Unamshukuru. Wengi tunapigaga magoti kumshukuru Mungu, kumwambia Bwana Yesu asante, ninakushukuru Bwana. Oh Mungu umejibu, oh Mungu umetenda. Nisikilize, usikimbilie kumshukuru Mungu. Uliza kwanza. Uliza, Bwana, ni wewe uliyeruhusu fedha hizi zikaja. Wengi fedha zingine zinakuja zina manuizo na maelekezo maalum na makafara. Kitendo cha kumshukuru Mungu na kutumia zile fedha, unashangaa wanakamata moyo wako. Wakishakamata moyo wako, wanaanza kukugeuza taratibu. Mimi nimeshuhudia mtumishi wa Mungu anainuka tajiri, anakuja kanisani, mna uhitaji wa ujenzi, anasema nitajenga mimi, nitafanya kila kitu mimi. Haleluya. Viti nitanunua. Mchungaji anamtukuza yule mtu. Baadaye yule mtu anakuwa karibu sana na mchungaji. Inafika hatua anamwambia sasa, mtumishi wa Mungu, nadhani ni jambo zuri hawa watu wajifunze namna ya ujasiriamali. Watakuwa wanamtumikia Mungu, lakini na ipo hapo wanajipatia mahitaji yao kidogo kidogo. Kwa hiyo mimi bwana ni mtaalamu wa kufundisha ujasiriamali. Kwa hiyo naweza nikawafundisha ujasiriamali wakaanza kujikimu na wakawa wanafanya kazi. Sasa wengi walokole wa leo hawafanyi kazi. Haleluya. Ni wazo zuri sana linakuja. Unasema mtumishi wa Mungu haina shida, haina shida. Unamwandalia na semina kanisani ya kufundisha ujasiriamali. Nadhani mnaelewa, makanisa mengi wameingia hao watu kufundisha ujasiriamali. Baada ya ibada inaisha, inaingia kipindi cha biashara mbalimbali zinaendelea, vitenge vinauzwa humo, mafuta ya kula yanatangazwa humo. Haleluya. Vyombo vinatangazwa humo, mtu anakuja na biashara yake. Yesu alisema, nyumba yangu ni nyumba ya sala, Mmeligeuza kuwa pango la wanyang'anyi. Haleluya. Sio mahali pa biashara kanisani, sio mahali pa semina za ujasiriamali kanisani. Hii ni nyumba ya ibada, lakini shetani anatumia huo mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo nataka uone mbinu shetani anazozitumia. Kuna mlango umefunguka, ukajua ni Mungu amefungua huo mlango, lakini ungeomba ungejua makusudi yaliyobebwa kwenye huo mlango baada ya kufunguka, na ungefanikiwa kuufunga. Sasa leo makanisani unakuta biashara zinaendelea. Mwana wa Mungu, ukiona kanisa baada ya ibada mafuta, mtu anasema jamani, mama mchungaji ana biashara yake, mama huyu ana biashara yake, huyu anataka ujasiriamali sijui nani. Hapo ujue mpendwa, shetani ameshaingia humo kanisani. Shetani ameshaingia humo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Funguka. Shetani ameshaingia humo. Ila kuna mlango ulifunguka, mkajua ni Mungu ameufungua, kumbe sio Mungu. Sasa tuone mlango mwingine sasa wa Mungu unafunguka. Haleluya. Mlango wa Mungu unakuja kufunguka. Pana milango miwili inafunguka hapa. Leo tumezoea kuimba Paulo na Sila, ni kweli, lakini sio mlango ule wa kwanza, ni Mungu aliufungua. Ule mlango wa kwanza shetani alikuwa ameufungua, na Paulo na Sila wangetoka, madhara yale yote yangetokea. Haleluya, yangetokea. Sasa angalia, kumbe kuna mlango mwingine ulikuwa umekusudiwa kuja kufunguka, ila shetani aliwahi. Tuendelee mstari wa 35. Kulipopambauka makazi wakatuma wakubwa wa askari wakisema, waacheni watu wale waende zao. Yule mlinzi wa gereza akamwarifu Paulo maneno haya akisema, makazi wametuma watu ili mfunguliwe. Basi sasa tokeni nje, enendeni zenu kwa amani. Unaona, Paulo na Sila wanachukuliwa kwa huyu mlinzi, wanakwenda mpaka kwake. Wale watu wanabatizwa, wanaandaliwa na chakula, baadaye wanarudishwa tena gerezani, wanafungiwa tena gerezani, na mlango ulishafunguka, wanafungiwa tena gerezani. Asubuhi makazi wanatuma sasa watu kuja kuwafungulia, anawaambia enendeni zenu kwa amani. Kumbe kulikuwa kuna mlango wa amani unatakiwa ufunguke, adui aliwahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee. 37 Paulo akawaambia, wametupiga mbele ya watu wote bila kutuhukumu, na sisi tu Warumi, tena wametutupa gerezani, na sasa wanataka kututoa kwa siri, sivyo? Lakini na waje wenyewe wakatutoe. Wakubwa wa askari wakawapasha makazi habari za maneno haya, nao wakaogopa waliposikia ya kwamba hao ni Warumi. Wakaja wakawasihi, na walipokwisha kuwatoa nje, wakawaomba watoke katika mji ule. Nao 40 nao wakatoka gerezani wakaingia nyumbani mwa Lidia, na walipokwisha kuonana na ndugu wakawafariji wakaenda zao. Unaona, wanatoka sasa kwa amani. Unafunguka mlango wa pili. Haleluya. Sasa mtakatifu wa Mungu, leo hii wewe mtakatifu wa Mungu unatafutwa na unawindwa kweli kweli, hasa katika hitaji ulilonalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifurahie kila kinachofunguka mbele yako. Usifurahie kila mafanikio yanayokuja mbele yako. Uwe unapiga goti. Yawezekana hayo mafanikio unayoyaona ndio anguko lako la kukupeleka kuzimu, ndio anguko lako la kukupeleka jehanamu. Usifurahie. Usifurahie. Muombe Mungu akujalie kujua ukweli juu ya huo mlango. Haleluya. Ninakuambia hivi kwa sababu milango mimi ilishafunguka. Nimekutolea mfano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtakatifu wa Mungu mmoja yuko hapa, alikuwa anahitaji kuoa, anaomba Mungu apate mke.
Mlango kafunguka, akapatikana mwanamke. Haleluya, akapatikana mwanamke. Lakini sasa tulipokuja kuomba, kaja tukagundua kumbe yule mwanamke alikuwa ni joka, amekuja kumdhibiti yule kijana, na yule kijana alikuwa ni shujaa kweli kweli, kuja kudhibitiwa, na kijana alikuwa ameshaingia mzima mzima. Haleluya. Ikafika hatua tukawa tunamueleza sasa, bwana huyu Mungu anaonyesha moja mbili, kijana yule haelewi tena, ameshavurugwa mpaka akili zote, kachanganywa. Ikabidi sasa tumchomoe kwa nguvu. Kuna siku nimeamshwa saa 10 ya usiku, kamuombee yule kijana. Ikabidi nimwamshe, nikamwombea usiku, ndipo akafunguliwa. Haleluya. Lakini anakwambia yule mwanamke yuko ndani, yule mwanamke yuko ndani, anaumia. Baadaye ndo akaja akagundua, anaambiwa bahati yako, mlango unakuja kufunguka sasa. Anapata sasa mwanamke ambaye Mungu amemkusudia. Wamefunga ndoa na sasa hivi wanaishi maisha mazuri, maisha ya amani na maisha ya upendo. Anakuja kuonyeshwa sasa madhara yaliyokuwa yamekusudiwa kupitia yule mwanamke wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninakufundisha haya, tunajifunza haya. Mungu ametupitisha kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtakatifu wa Mungu, kuwa makini sana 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 sana, hasa kwenye maombi ya mafanikio, mahitaji. Haleluya. Adui anatumia sana huo mlango kukamata watakatifu wa Mungu na kuwaangusha. Niombe kwa ajili yako wewe mtakatifu wa Mungu. Mungu akusaidie usije ukaingia kwenye mtego, usije ukaingia mlango ukafunguka ukajua ni Mungu amefungua mlango, kumbe ni adui. Mungu akusaidie kupata ufahamu wa kuomba mlango unapofunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe. Bwana Yesu, asante na kushukuru kwa neno lako la uzima. Asante kwa ajili ya mtakatifu wako huyu. Amesikia neno hili. Baba, ninaomba kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, neema yako iambatane pamoja naye. Baba, mlango wowote utakaofunguka kwenye maisha yake, Baba, ninaomba mpe ufahamu akajue, na neno hili likamrejea na kujua ya kwamba si kila mlango unaofunguka ni wewe Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu unayefungua. Baba, ninakuomba katika jina la Yesu Kristo, neema yako ya maongozi yako Roho Mtakatifu ikawe pamoja naye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, akakumbuke kuja magotini kwako na kupata uthibitisho kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, asante kwa neema na kwa upendo wako. Zaidi ya yote, ninaomba baraka zako ziambatane pamoja na mtakatifu wako huyu katika jina la Yesu Kristo, naye azidi kuyaishi maisha matakatifu na kuyafua mavazi yake. Asante kwa neema na kibali chako katika jina la Yesu Kristo. Amen.